Nitakwenda na familia yangu, nitakwenda na jamaa zangu, nitakwenda na mifugo yangu, nitakwenda na watoto wangu, kila nilicho nacho nikamtumikie Mungu. Lazima nikaihubiri Injili, lazima nikayalete mataifa yote kwa Yesu, ulimwengu wote umgeukie Kristo, kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mtazamaji, karibu katika makala hii fupi sana inayohusu umisheni tangu kuanzishwa kwake katika kanisa hili la Beacon Mission Christian Center BMCC, na msimuliaji wako ni mimi rafiki yako Jacqueline Venanti. Mwaka 2010 mchungaji kiongozi Askofu Valentine Felix Mbuke alijawa na mzigo mkubwa moyoni wa kutaka kueneza Injili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ili kumzalia Bwana matunda. Hakika haikuwa rahisi, lakini kwa kuwa ulikuwa ni wito kutoka kwa Mungu, hivyo hakuwa na budi, ilimlazimu kutii na kufanya kama Bwana alivyomwagiza. Na hapa anatueleza.
Naitwa Mchungaji Valentine Felix Mbuke, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Beacon Mission Christian Center. Tunapatikana hapa Mwanza, Malimbe, karibu kabisa na chuo cha Mtakatifu Agustine. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii tena kidogo mlionipa ya kutaka kuongelea umisheni. Tunapofanya umisheni, umisheni kimsingi ni wa Mungu mwenyewe. Tuna neno la Kilatini ambayo inaitwa Missio Dei. Neno hili lilikuwa lina maana kwamba Mungu ni Mungu wa umisheni, the God of missions. Ndiye ambaye amekuwa na mpango wa kumtafuta mwanadamu. Na kanisa au mwanadamu, sisi ni kama chombo, ni kama chombo mikononi mwa Mungu. Hatufanyi misheni kana kwamba tunamfanyia Mungu, hapana. Yeye ndo alianza kwanza, alimtuma Yesu kwa ajili yake, akamtuma na Roho Mtakatifu kwa ajili yake, na baada ya hapo aliendelea kutuma watu wengi wakina Isaya, anaambiwa ni mtume nani, nani atakaye kwenda, na mpaka siku hii ya leo tumefika sisi. Kwa hiyo tunapotimiza jambo hili tunafanya kama ni chombo mikononi mwa Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Chagua taifa la Israeli kama la kwake, lakini yeye si wa Israeli, ni wa mataifa yote. Mzigo huu na mimi niliupata muda mrefu, na niliona mbele za Mungu wanadamu wote ni sawa, wana thamani sawa, walioko vijijini ambao wamefikiwa hawajafikiwa, na hata walioko mjini, wanaovaa suti na wanaovaa majani. Mbele za Mungu thamani za watu hao ni sawa. Mungu aliweka kwa mzigo hiyo, na kwa mara ya kwanza nilianza kupractice hasa nikiwa Arusha katika kanisa la Bethel. Nakumbuka tulikuwa na safari za kwenda Burundi wakati ule, tukatia moyo wa missionary Balela na Bulinde, lakini tulifanya mazoezi pale pale Bethel na tukaanza kwenda mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania, na tunamshukuru Mungu tulienda kote mpaka Pemba kwa ajili ya kuwatia moyo wa missionary. Kuja hapa Mwanza ilikuwa ni sababu mojawapo kubwa ya askofu wetu ambaye yuko kwenye kiti mpaka sasa, Dr. Barnabas Mtokambali, aliniomba pamoja na kamati. Waliona kwa sababu na roho ya umisheni, kaambia Mwanza ni mkoa bado ni wa umisheni, maeneo mengi hayajafikiwa. Na kweli nikakubali, nikaja 2010, na baada ya hapo niliona kweli Mwanza ni kama tuko mjini, lakini maeneo mengi pembezoni utakuta waganga wa kienyeji ndio wengi kuliko hata makanisa. Kwa hiyo basi tuliyachukua kama maono yetu ya BMCC, maana maono ya BMCC ni kumjua Mungu na kuwafanya wengine wamjue kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na azimio hilo lilikubaliwa vizuri na wazee wetu wa kanisa waliokuwepo wakati ule na washirika wote, tukaanza kuifikia Mwanza. Kuanzia wakati ule 2010 tulianza kuhakikisha tunapanda makanisa angalau mawili kila mwaka, na Bwana ametusaidia tumeweza kufanya hivyo. Mpaka sasa hivi tumeisha panda ambayo ni tayari ni 30, na mwaka huu tunakwenda kuongeza mengine mawili. Tunamshukuru Mungu, tayari Ilunda tumeshapata eneo la umisheni na tayari jengo limeshaanza pale, limefika karibu lenta.
Na vile vile Mungu akitupa neema tutaenda Ukerewe. Askofu mpya wa Ukerewe alikuja, alikuwa na uhitaji, aliniomba kwa atatupatia kisiwa kimoja. Tunatarajia vile vile kufungua kuanzisha kanisa lingine, tawi lingine huko Ukerewe. Kwa mwaka huu tutakuwa tumefungua makanisa mawili, lakini hadi sasa yaliyofunguliwa pamoja na naweza nikasema hata na wajukuu ni zaidi ya yatakuwa zaidi ya 32. Tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo. Nimeona mafanikio ambayo tunajivunia. Mafanikio hayo ni pamoja na wachungaji wengi. Tuna wachungaji pamoja na wake zao ambao tumekuwa tunawasupport, tulianza kwa kuwasapoti zaidi ya 60. Lakini Mungu ametusaidia tukapata mpaka sasa hivi kuna hata viongozi wa jimbo lakini viongozi wa section kama maeneo, na hasa Kwimba ni moja la eneo ambalo sehemu kubwa ya hata uongozi karibu wa kule wote unatokana na makanisa tuliyopanda ya kimisheni. Ni maeneo mengi mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio hayo. Wengi wamekuja kwa Mungu, wengi wamefunguliwa, na kwa namna hiyo tunatarajia sasa tutakuwa na mpango wa sensa maalum kujua idadi ya wote ambao wapo mpaka sasa hivi, ukiacha idadi ya makanisa na ya wachungaji. Lakini tunatarajia hapo mbele kila mwaka tutakuwa na timu mbili ambazo zitakuwa zinagawanyika kwenda kufungua makanisa, na itafika wakati tutakuwa tunafungua kwa mwaka, nadhani inaweza ikawa ndani ya miaka miwili au mitatu ijayo, baada ya kumaliza project kubwa ya ujenzi wa kanisa, tutakuwa hata tuna timu mbili zinakwenda kwa wakati mmoja, na kila mwaka tutakuwa tunafungua makanisa yasiyopungua 4, na hiyo nazungumza kwa maana ya kudumu. Lakini kama Bwana ishivyo, kanisa hili maisha yetu tumejilengesha hasa katika umisheni, na tunaona matokeo hasa tunapoona watu wanapofunguliwa, tunapoona watumishi wengi. Kama leo tumekuwa na muda maalum, tumekuwa na semina tunayoendesha hapa, tumeita makanisa yote ambayo tulifungua, tulianza nao misheni. Tumeona wamekuja kwa nguvu kubwa na wana moto mkubwa, na wengine wamekuja na shuhuda kwamba nao wamepanda makanisa mengine. Hili ni jambo kubwa la kujivunia. Kwa namshukuru Mungu, napenda nishukuru sana uongozi wa kanisa la TAG BMCC kwa ushirikiano mkubwa, wazee wa kanisa na washirika wote kwa michango yao. Lakini kipekee vile vile tunamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu. Taifa letu limekuwa na katika Tanzania Assemblies of God tumekuwa na idara ya umisheni yenye nguvu sana ambayo imekuwa ikitutia moyo katika kazi hizi, na hivi sasa hapa kanisani tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mishonari Lukonto kutoka Msumbiji, anaendelea na semina ya umisheni hapa kanisani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, jimbo linasonga mbele, section inasonga mbele. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio haya makubwa. Karibu tufanye umisheni, ni mahali sahihi pa kuwekeza, ni udongo mzuri. Kristo anakaribia kuja na ujira wake u pamoja naye kumlipa kila mtu. Karibu tufanye umisheni. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa hayo machache. Karibuni tuendelee kufanya umisheni. Asante sana.
Yafuatayo ni baadhi ya makanisa ambayo idara ya umisheni imefanikiwa kuyafungua katika maeneo ya vijijini, na mpaka hivi sasa ni makanisa takribani 31 ambayo yamefunguliwa na idara hii ya umisheni. Mwaka 2010 kanisa lilifunguliwa huko maeneo ya Ungumarwa na kijiji cha Nyamilama. Mwaka 2011 kanisa lilifunguliwa katika kijiji cha Nyakagwe na kijiji cha Shushi. Na mwaka 2012 kanisa lilifunguliwa katika eneo la Lugeye, Mahaha na Nyakalilo. Na hapa tunaye mishonari wa kimataifa Mchungaji Chris pamoja na mke wake ambao wamekuwa wakizunguka sana vijijini kuieneza Injili na wamekuwa baraka sana kwa watu wengi na kwa kanisa hili la BMCC. Twende tukawasikilize.
Bwana asifiwe.
Ni Pastor Chris na huyu ni mke wangu Susan, na tumeombwa kusema maneno machache.
I'm Pastor Chris.
Unajua tumebarikiwa sana kuwa sehemu ya familia ya BMCC. Ni mara yetu ya pili kuwepo hapa kanisa la TAG ambalo ni BMCC. Mioyo yetu ni ya kimishonari na tunajisikia kuheshimiwa sana kuwa sehemu ya umishonari katika kanisa hili na kuona namna ambavyo Mungu anatanua ufalme wake hapa Tanzania. Unajua, ninapofikiria hivyo ni moja kwa moja ninakwenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 ambapo Yesu anaongea na wanafunzi wake akawaambia kwamba watakwenda kupokea nguvu, lakini lazima wafanye kitu. Watakuwa mashahidi wake. Lazima kutakuwa na sehemu ya kuanzia ambayo ni Jerusalem. Alafu itakwenda paka Yudea, Samaria na paka miisho ya nchi. Na nikapata maono kuhusiana na kanisa hili kutoka kwa Pastor Mbuke. Mahali hapa ni kama Yerusalemu. Mahali hapa ni kama sehemu ya kuanzia. Na sasa injili inakwenda mbele. Makanisa kama 30 yamepandwa na tunamshukuru Mungu kwa mavuno hayo ambayo imefikiwa Tanzania. Lakini tunashukuru pia kwa kuwa tu haijaanza Yerusalemu tu, lakini sasa hivi imeanza kusambaa kwenda maeneo mengine. Na hicho ndiyo haswa ambacho Yesu alituhasa kama kanisa la BMCC. Tusibaki nayo injili hapa ndani, lakini tuwe mawakili wa injili. Tupeleke kweli yake. Na ndio maana tunajisikia fahari sana kuwa sehemu ya kanisa la BMCC. Susan, una jambo lolote la kusema? Ninashukuru tu, ninamshukuru Mungu pia na shauku yangu ndani ya moyo wangu kwamba ninaweza kutumika hapa kanisa hapa Tanzania katika kanisa la BMCC. Tunapapenda hapa na tunashukuru, tuna shukrani nyingi sana kwamba kila mmoja anatuchukulia vizuri, na ninapenda sana kwenda huko mbali vijijini ndani ndani kwa ajili ya kupeleka injili. Na tumeona uhitaji mkubwa sana katika maeneo ya ndani vijijini tukiwa kama sehemu ya BMCC. Tembea maeneo tofauti tofauti ya vijijini ambayo makanisa yamepandwa na BMCC na kuona uhitaji ambayo Mchungaji Mbuke na kanisa la BMCC wameona kama kanisa na wamepanda makanisa na kuanza hapo huduma. Tunajisikia kubarikiwa sana na kuwa na heshima kubwa kuwa sehemu ya familia hii ya BMCC, kwamba Bwana anaweka maono makubwa ambayo yapo katika kanisa hili. Asante kwa kutukaribisha, kwa kutupenda na kutukubali kuwa sehemu ya familia hii ya BMCC.
Naam, kupitia idara hii ya umisheni, kwa neema ya Mungu, huduma mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwa jamii kama vile shule, miradi ya maji, vikundi vya kina mama na vikundi vya vijana. Lakini pia mmoja wa viongozi wa idara hii ya umisheni wa hapa hapa BMCC, Mzee Raymond Mahona, naye alikuwa na haya ya kutueleza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake, kwa neema ya pekee ambayo ametupa sisi kama idara ya umisheni. Hakika tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa, lakini pia nimshukuru mchungaji wetu Valentine Felix Mbuke kutuamini idara ya umisheni kuwa viongozi kuongoza hili gurudumu. Mungu ambariki sana. Lakini pia niwashukuru viongozi wa idara ya umisheni kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya mambo makubwa ili kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Na kwa namna pekee ni kushukuru wewe mshirika wa BMCC kwa namna ambavyo umechangia kufanikisha kwamba huduma inafika vijijini, inafika mahali ambapo kwa namna nyingine isiweza kufika, lakini kwa mchango wako huduma imefika. Na kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru Pastor Chris na mama yetu Suzana kwa namna ambavyo wametushika mkono sisi idara ya umisheni, na tunaona kuna vitu vikubwa vinafanyika. Ya kimsingi, moyo wa baba yetu Valentine Felix Mbuke ametamani sana tufike mahali pale ambapo palikuwa pajafikiwa, na tumeona hilo limefanyika na linafanyika. Basi nichukue nafasi tena hii Nyingine kukaribisha mshirika wa BMCC kushiriki huduma kwa kitu chochote kile ambacho utatamani kuona kwamba kazi ya Mungu inafikiwa mahala popote pale ambapo haikufikiwa. Bado tunatamani kufika maeneo mbalimbali, bado tuna uhitaji kwa msaada wako, kwa mchango wako, tunaamini kwamba tutafika huko. Tunalipa namba ambayo ni 58 18 47 41. Unaweza ukaweka chochote kile hapo na kikasapoti huduma ya umisheni ikafanyika huko. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye huduma ya umisheni.
Mathayo 28 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa mwenzangu, usichoke kumtangaza Yesu. Kama kanisa tuna wajibu wa kuiondoa dhambi duniani. Mimi na wewe tumepewa jukumu la kumzalia Bwana matunda. Kwa niaba ya idara ya umisheni na BMCC IT team, hadi wakati mwingine, kwa heri.